Mzee,
Vipi?
utakufa bure na hiyo mibati.
Naweka mbao zangu vizuri mvua zile zikanyesha, maana mvua zimeshaanza mwanangu. Hivi
Shikamoo. Umeona mpaka nimesahau.
marahaba mwanangu. Yeah, bebe nangu. Kwa sababu na una ndevu kama baba yako.
Ah, yaani mimi na wewe tunafanana.
Lazima usahau. Habari ndio hiyo.
Kwenye pombe tumekunja wote.
Habari ndio hiyo.
Kutafuta watu wakali tumekunja wote.
Kama kawaida.
Kwenye mambo yetu tunaenda wote.
Na kwenye Wesam Boy tunafanana.
Tuko wote.
Yeah.
Ila kwenye urefu na ufupi nimezidi huko chini.
Wewe sasa. Wewe umezidi wapi mweu nini? Wewe mfupi kwa kwenda hivi. Ila sasa kwa kwenda hivi bebe nangu.
Kwa hivi mfupi.
Ya hatari. Sasa ndio.
Mzee, mimi bwana kuzaliwa kwenye familia yako, kwanza nachukia, pili nafurahi.
Inakuwaje tena?
Ah, uniulize kwa nini nimesema hivyo, uniulize kwanza.
Hai, what is this?
Kwenye kufurahi baba. Sawa bwana. Niko na baba ambaye shupavu.
Habari ndio hiyo.
Baba jasiri.
Niko vizuri.
Wewe ndo maliki yangu wa nguvu.
Habari ndio hiyo.
Ehe, kwenye kuchukia sasa, aina ya ukoo uliotulea sisi. Maana kuna mitoto yako mingine kila mtoto na mama yake. Hii mingine imefuata tabia za mama zao.
Sasa babako mimi silijali. Lazima nichague mrembo, nichague mrembo kwa raha zangu. Siishi kuishia mwanamke mmoja afu mimi dini yangu inaruhusu.
Na hata mwanao Kabwili pia alijali zaidi yako.
Hapo sasa.
Kwa sababu mwanao Kabwili kapotea. Na umesikia juzi Kabwili kaondoka.
Ndio.
Tuache Kabwili, mili jonjo shupavu. Sawa bwana.
Ndio.
Haya, huyu Kabocha.
Hapo sasa.
Kabocha anaishi na liji mama.
Yeah.
Sio liji mama kwa sababu liji mama tu, yani bibi anaishi na mama mzaa babangu. Kwa kule anaishi na bibi. Mama yako wewe ndo anaishi naye Kabocha.
Yeah.
Sijui umenielewa?
Kabocha huyu.
Nimefuata nyayo kwa nyayo, hatua kwa hatua, feedback kwa feedback, mpaka eneo la tukio katika hekalu analoishi Kabocha nimeliona kwa eyes contact kwamba yuko pale.
Kumbe sisi tunamtafuta Kabocha, si kapotea, si yuko wapi? Kumbe analelewa.
Kitu kilichoniuma kama jana mchana nilivyoenda Monchwali jana mchana. Maiti zingine zinaning'onga, zingine zinanikonyeza. Kuna moja nilikuta msichana ananifanyia fanyia hivi.
Yeah.
Kitu ambacho kimeniuma mimi. Sijalala usiku kucha.
Yeah.
Naenda polisi mpaka ananiambia wewe mwizi. Unaenda unarudi au unataka kutuibia radio calls hapa kituoni.
Kumbe analelewa.
Kumbe yuko kwa mama kwa analelewa.
Yeah.
Tabia za watoto wako mimi zimenichosha.
Yeah.
Sawa bwana. Ingawa kuna upande mwingine na kwa sielewi elewi mimi kakaki sina mapigo hayo, lakini akapata pia mapigo.
Lakini sometimes unajua nini? Amefuata labda njuruku, amefuata labda maisha, pesa. Maana mjimama sasa hivi na mihela. Hawezi kujiingiza kwa jimama akalelewa bila kuwa na maisha. Ameona kuna maisha, kuna mfereji wa pesa. Wende kawa hivyo.
Baba, kama mama ana pesa nyingi au sio bwana? Wewe goma lako liko wapi hapa nyumbani?
Nishaachana nalo muda mrefu hali ngumu.
Si unaishi na kuku na bata?
Habari ndio hiyo. Ndio basi.
Mimi nikija siku moja na hala siku moja naenda geto kwangu. Si mimi ndio nakuja hapa.
Habari ndio hiyo.
Na unaniambiaga umefanana na mama yako.
Yeah.
Mda mwingine nakumbuka kulala najua mzee unaweza kupinduka.
Yeah. Yeah.
Maana hizi za kufanana na mama hizi nazo ngumu.
Mbaya mno.
Sasa mimi naona twende. Kama una safari zako vunja vitu.
Sasa mimi mpango wangu wa pesa inakuwaje? Mimi naweza kukalia kosa hivi.
Mzee, hilo swala la pesa, pesa zipo siku zote. Yule mwanao akifariki kule,
Hilo nalo neno.
tufunge twende tuandamane.
Hilo nalo neno bebe. Tujage lulu.
Baby.
Bebe, ye.
Ah, nimesikia baby.
Bebe.
Nilishtuka.
Basi tujage lulu, tujage shi.
Haina shida.
Ye, tujage. Tujage. Ye, ile naye Kabocha naye.
Shida hiyo.
Noma.
Kakwama.
Ya Mungu mtoto ule.
Ndo wao sasa.
Ye.
Baba yangu yule.
Nani?
Wewe Kabocha, wewe. Wewe hiyo traki yako, mdundo wako, t-shirt yako, mawani, hizo bleach, unajiona Harmonize kabisa eh?
Eti.
Unajiona Harmonize mwenyewe.
Bonge la msanii, bonge la artisti.
Eh? Afu eti baba anatuambia, baby, baba, mama, wewe unatubania sisi lips. Nitakuja nikupige wewe.
Muwilage.
Wewe.
Wewe unipige mimi nimefanya nini bwana? Kwani mimi nimekuwa mtoto?
We kwanza kelele, kwanza kelele. Unajua umetusumbua. Tunahangaika kukutafuta mapolisi huko. Si Monchwali kaka kanaenda mpaka Monchwali kukutafuta. Hafu leo unaleta ubwege. Baby nango.
Yeah. Wewe mtoto gani wewe? Kabocha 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 kabocha. Kabocha kabocha.
Afu eti kaja kabisa. Upo na hilo mama?
Ah.
Eh?
Sasa mnitafuta mimi mtoto mdogo baba, mimi mtoto mdogo.
Yeah.
Mimi sasa hivi na maisha yangu, niko zangu na bebi wangu huyu hapa.
Waona maisha yako wewe?
Eh, jamani, kelele basi.
Kikojozi mbwa we mama wewe. Baby, baby kelele. Huyu baba yake, mimi kaka yake. Tena unyamaze kama ulivyo.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Wewe unaniambia ninyamaze, wewe ni nani? Wewe ni nani wangu?
Yeah.
Hivi wewe hujui kwamba naweza nikakuweka ndani wewe hapa?
Yeah.
Kwanza unavyoonekana una shida sana wewe.
Yeah.
Eh?
Ngoja nimpe live. Unajua huyu alikuacha. Una miezi hiyo? Mimi ameniacha mimi, ala miezi hiyo nimekulea mwanangu. Nikaona huyu nikimwachia huyu ataenda kudangadanga huko, atanibemenda dume langu, atalibemenda jembe langu. Miezi miwili nimekulea mwanangu mpaka sasa hivi umekuwa dume la nguvu, dume la mbegu. Sasa hivi tena kwa taarifa yako huyu ni mama yako.
Ha?
Habari ndio hiyo, mama yako mzazi.
Mama yake?
Ye, tena mama yako mzazi aliyokuzaa kuchopora chupu tena bila operation, huyu mama yako mzazi. Wege we. Na wazimu, na wewe kudangadanga kwako ndo unavamia watoto zako sasa. Mwehu mkubwa, kazi mnayo. Sirudi tena mara mwisho, huyu ni mama yako. Tena mama yako mzazi aliyekuchoropoa churupu bila operation. Nimerudia tena. Bwege we.
Diki, yani pale sasa ndo unaona kabisa ile kapu ya Harmonize na Kajala. Ila baba ngoja.
Tujage dudu. Tujage shije. Ah, bebe tujage.
Baba ngoja kwanza.
Lekana kanangwe.
Na mimi kanionyesha mama yangu.
Bebe lekana kanabo. Na miwani yako kama kodo.
Bwana, salamu.
Watoto wa siku hizi wana matatizo.
Inonga.
Wanaparamia vitu ambavyo hata havijui. Yeah.
Mwache baba. Yaani wewe usiwe na wasiwasi, usiwe na tabu.
Sasa ona sasa kamparamia mama yake mzazi. Umeona kazi?
Sema baba naona unatembeza unamchokoza bea.
Wewe mimi niko vizuri.
Eh?
Yeah.
Kama nakuona.
Wewe mimi nikitulia mwanangu nusu saa bado nimo kwa raha zangu.
Nusu saa.
Mtoto mwenyewe anasema yeye bebe na sijamaliza tu mimi niko vizuri.
Na baba unazaa watoto mashupavu. Inaonekana wewe unachelewa kushuka juu.
Ndio maana yake bebe.